Conference ya mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Mpina leo amezungumza mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni kwamba CCM imetekwa na kuporwa, lakini pia hataweza kurudi CCM hata kama akikosa urais ndani ya ACT katika uchaguzi mkuu ambao unaenda kufanyika mwezi Oktoba. Tumemsikiliza leo Bwana Luhaga Mpina.
Na bahati nzuri sisi CCM tunamtakia kila laheri huko alipo. Yeye afanye vizuri kwa sababu yuko kwenye chama chake. Sasa na bahati nzuri sisi CCM hatuzungumzii chama chake cha ACT sisi. Sisi tunadili mambo ya uchaguzi. Lakini amesema CCM imeporwa. Imeporwa vipi? Yaani alivyoondoka ndio imeporwa. Alipokuwepo haijaporwa. Ila alivyoondoka tu ndio imeporwa. Sasa hizo nafikiri hata ninyi mtachakata, mtaona ni namna gani hao watu ambao wakiwa sehemu fulani wanazungumza hivi, lakini wakitoka wanazungumza hivi. Lakini nilimwambia kipindi fulani Luhaga Mpina kwamba yeye hajaondoka CCM vibaya, ameondoka CCM kwa wema. Kwa hiyo afanye siasa za kistaarabu. Akitaka siasa za attacking, wapo wana CCM watamwataki. Lakini kwa sababu CCM imezoea siasa za kistaarabu, acha CCM ishambuliwe kwa sababu CCM ndio baba. Maana Mpina mkifika ninyi waandishi mumuhoji CCM imetekwa na nani? Kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni yule yule. Kuanzia mwaka 2021 ni yule yule. Na bahati nzuri hata huko nyuma kabla ya 21 mwenyekiti huyu alikuwa makamu wa rais. Lakini hata nyuma alikuwa waziri, amekuwa waziri wa muungano, amekuwa waziri serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, amekuwa mbunge wa kipindi kirefu sana. Na alikuwa naye. Na kubwa zaidi ni kwamba huyu akiwa waziri wa muungano, Luhaga Mpina alikuwa naibu waziri wa wizara ndani ya ofisi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo yeye angetuambia imetekwa vipi CCM hii ya sasa hivi ambayo kuanzia mwaka 2021 yeye akiwa mbunge na mwenyekiti ndio huyu huyu, leo baada tu ya kutoka ndani ya chama imetekwa. Imetekwa na nani? Hiyo hayo ni maswali ambayo mnatakiwa mtafute uelewa kwake, kwa sababu hatujui anazungumzia nini. Lakini Chama cha Mapinduzi ni kile kile. Chama cha Mapinduzi michakato yake ndio ile ile ambayo mmemuona, na leo mmeona baadhi ya majimbo yote nchi nzima yametangaza wagombea udiwani wanaenda kuchukua fomu kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nafikiri mpaka kesho tutapata wabunge ambao wanaenda kuchukua fomu kwa ajili kwenye tume ya uchaguzi. Kwa hiyo sijajua anazungumza CCM ipi. Hilo naomba niwaachie swali, lakini mimi naamini CCM ni ile ile, ni chama cha wanachama wale wale, na CCM imejiandaa kwenye uchaguzi mkuu kesho kutwa mwezi Oktoba, na ndio maana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaondoka na slogan ya Oktoba tunatiki. Sasa yeye naye angekikuza chama chake, asifikiri kupitia mgongo wa CCM ndiye atapata wanachama, asifikiri.
Kwa hiyo huoni kwamba maneno ya Mpina na namna ambavyo anaizungumzia CCM, huoni kwamba akienda kukipa afya chama cha ACT kwa namna ambavyo anazungumza kwenye majukwaa?
Afya sijui ni afya gani ya dakika moja kwamba Mpina peke yake, Mpina ndio ametoka Chama cha Mapinduzi. Ni kweli ni giant, ametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na CCM imemkuza. Ujue hivi vyama vingine vinaazima, lazima viazime. Na ACT bahati nzuri tokea imeanzishwa yenyewe inaazima wagombea. Ilianza kumwazima Bernard Membe, bahati mbaya akafariki, ikaja kumwazima 2020 Anna Mghwira, naye walimwazima kutoka huku Chama cha Mapinduzi, lakini yeye kidogo alikaa ACT, hakukaa sana. Alikaa ACT kama mwaka mmoja akasimamishwa kuwa mgombea urais. Lakini leo hata Omo, Hata Zanzibar Omo.
Hata Zanzibar. Ushanifahamu yule Maalim Seif.
Othman Masoud.
Maalim Seif mwenyewe
Alikuwa waziri kiongozi Chama cha Mapinduzi.
chimbuko la chama cha Maendeleo.
Lakini Othman Masoud huyu alikuwa waziri katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na alikuwa mwanasheria mkuu. Alikuwa mwanasheria mkuu. Kwa hiyo hawa ACT wanaazima. Na sasa hivi wamemwazima Luhaga Mpina. Atawasaidia, yawezekana atawasaidia. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri wao ACT kupitia kiongozi wao mkuu yule mama yetu Mama Dorothy. Angemshauri Mpina aende na nini anachoenda akipata taifa, yani akiongoza hata kwa kula zozote zile, anaenda kufanya nini katika taifa letu.
Lakini ukisema tu unaipiga nyundo CCM, unaipiga, huwezi kuipa uhai ACT. Watu watakuuliza unataka kufanya nini? Yaani Luhaga angesema kwenye ilani, si wana ilani ya uchaguzi nafikiri. Ilani ya uchaguzi ya ACT watu hawaijui. Watu wanajua ilani ya CCM. Ilani ya CCM iko kwenye soft copy, watu wanaikimbilia wanaiona. Ilani ya ACT haipo popote. Sasa ile hard copy, Mpina angetembea na hard copy ya ilani yao ya chama. Kurasa ngapi, inasemaje kwenye kilimo, inasemaje kwenye mifugo, inasemaje kwenye miundombinu, inasemaje kwenye afya, yani yeye angezungumza ilani, lakini kuiattack CCM sidhani kama inampa afya sana. Yeye aendelee kuiattack CCM, ni ile ile na CCM mbele kwa mbele.
Kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba ACT ni CCMB. Moja kati ya kula
Salum Mwalimu aliyekuwa mgombea urais wao. Hivi unaelewa? Yaani Salum Mwalimu huyu alikuwa mgombea mwenza wa Muhaini. Manake Muhaini huyu angekuwa rais, makamu wa rais angekuwa Salum Mwalimu. Sasa leo Salum Mwalimu anagombea urais, lakini kile kile chama ambacho kilimsimamisha na kikaona Salum Mwalimu ndio brain ya kusaidia taifa, leo wanamwataki, wanamtukana. Kwa hiyo haya mapambano ni wao kwa wao wapinzani. Waache wapambane, ache wamenyane, waseme CCMB, CCM tunashangilia. Wakitana CCMB shauri zao, kwani kuna shida gani? Sisi tunaendelea kupita katikati, Oktoba tunatiki.
Oktoba mnatiki.
Oktoba tunatiki.
Mwamba amempongeza Lissu, anakuambia anampongeza kwa no reform no election. Mpina huyo.
Sasa
Kumbe kuna watu walikuwa upande wenu, kumbe walikuwa wanamuelewa Mwamba, walikuwa CCM, kumbe walikuwa wanamuelewa Mwamba na no reform no election. Mpina le.
sawa.
Wanafiki hao.
Sasa kama sio unafiki mkubwa ni nini? Wewe huyu amesema no election, hakuna uchaguzi, achana na reform hizo, no election. Sasa yeye mbona anaenda kwenye uchaguzi? Kama anampongeza Mwamba kwa no election, na yeye aache, akiambia chama chake hakuna uchaguzi bila reform, kwa nini yeye anaenda kwenye uchaguzi? Huo ni unafiki mkubwa, kwa sababu huwezi kuwa unampongeza mtu ambaye yeye kauli yake, statement ya Lissu yule muhaini, amejitoa kwenye uchaguzi. Hakuna uchaguzi, labda niwaambieni, hakuna uchaguzi. Na ndio maana nikasema hawajasaini fomu ya maadili. Kama fomu ya maadili kwa sababu ni ya rais, kwa nini hatujaona mchakato wa chini wa madiwani na wabunge? Basi unafiki huo ambao wanaufanya na wenyewe ACT Wazalendo kupitia Luhaga Mpina wajitoe kwenye uchaguzi kama Mwamba ili tujue.
Kipindi naendelea naweza nikasema kitu kimoja tu. Jamani, mimi nitakuja kuzungumza rasmi hapa, nachangia tu kidogo. Tunapozungumza Mpina anakuwa na dalili za unafiki ni kwa sababu zifuatazo. Amezungumza hapa Yona akagusia kidogo. Haiwezekani leo umuone Tundu Lissu kwa sababu ni mtu ambaye anakubalika na kundi fulani la wanachadema. Ushanifahamu? Umuone Tundu Lissu anakubalika na kundi fulani la wanachadema alafu wewe ukampongeze. Ushanifahamu? Wakati wewe mwenyewe hukubaliani na Tundu Lissu. Kwa sababu kutokubaliana Mpina kutokubaliana na Tundu Lissu ni kutofuata zile ama mikakati ya Tundu Lissu. Laiti kama Mpina angekuwa na mkubali Tundu Lissu, leo Mpina singeingia kwenda kugombea nafasi ya urais ndani ya ACT, nafasi ya kujitoa mwanga. Maana nafasi ya kujitoa mwanga, hakuna chochote anachokifanya. Sawa sawa anatia mkono huko na unatokea huko anajigusa mwenyewe tu. Kwa sababu hakuna chochote atakachokifanya. Na aliyemshauri Mpina akagombee nafasi ya urais ni sawa sawa akamshauri mtu anyoshe mkono ajishike huko. Kwa sababu zipi nazungumza hivyo? Nazungumza hivyo kwa sababu aliyemshauri hajatumia akili na aliyepokea hajatumia akili. Mpina ni mtaalamu wa siasa. Sasa hivi amefilisika. Hakuwa na uwezo wa kufikiria. Hivi kwa akili yake timamu, anaenda kugombea, anaweza kupishana na ubi mkubwa kweli? Anaweza kupishana na ubi mkubwa kweli? Na kuuliza yeye kwa akili yake timamu, ataenda kupata kura za kumzidi Dr. Samia? Ni bora angekwenda kutetea jimbo lake. Ushanifahamu? Kwa anapomsupport Tundu Lissu huo ni unafiki. Huyu kakaangu Mpina ikufikie tu, kama nitakukwaza niwe radhi. Ushanifahamu? Ila wanachadema Mpina anawajaza upepo ili mumuamini, aone kwamba yeye yuko pamoja na wanachadema. Mpina anatangatanga, hajui wapi adondokee. Kwa kila sehemu anajishobokesha. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi namuunga mkono kwamba Mpina anaingia kwenye dalili za watu wenye asili ya unafiki. Ushanifahamu? Ili umkubali mtu kama mimi Kombo. Mimi nimeumizwa. Nimepata mitihani hapa unavyoniona hata uso wangu ukiangalia, lakini nimemvaa nani? Watu hawapendi mimi nimzungumzie Samia, wala hawapendi ona mzungumzie Samia. Ukimzungumzia Samia nchi hii kuna mijamaa inaumia. Kwa nini unamzungumzia? Huyu Polepole hao watu wanaoita wahuni, wakati wahuni ni wao kina Polepole ambao unaokataa, kwa nini asizungumziwe rais? Jambo dogo tu, hata watu wengi wanajiuliza. Huyu alikuwa balozi.
Maisha yalikuwa yanamwendea. Ni kitu gani kilichombadilisha? Ushanifahamu? Kavimbiwa au kuna watu wanamvuta kwa nyuma? Mimi sio mada yangu bwana, nilikuwa nachangia tu kwa Yona, endelea.
Ndio brother Yona.
Mimi nimekuambia kwamba huo ni unafiki kwa sababu Chadema wao ni no election. Kwa hiyo manake no, kama no election manake Mpina ajitoe kwenye uchaguzi huu. Asizungumze anamlamba kisogo jamaa ambaye yuko gerezani kule. Huo ni unafiki tu. Kwamba kama yeye naye anataka kumuungana na Lissu basi ajitoe kwenye uchaguzi, atutangazie kesho chama cha ACT kimechukua fomu kimakosa, kijitoe kwenye uchaguzi ili sisi CCM twende, sisi tunaingia kwenye uchaguzi na Oktoba tunatiki. Yaani sisi kauli yetu ni Oktoba tunatiki, na hakuna yoyote, hakuna kinyago chochote kitakachozuia uchaguzi huu. Mimi nawaambieni.
Oktoba tunatiki, hakuna kinyago chochote kitakachozuia uchaguzi huu. Maneno ya Yona. Bado shukrani.
Asante sana.
Wanakuulizia, wanakuona, wanataka kufahamu Kombo ulipatwa na nini? Kombo ulikuwa umejifichia wapi?
Asante.
Mambo vipi ndugu?
Kwanza kipindi unanisalimia na wasalimia, mnaona huu mkono eh? Sawa eh? Umeona huu mdomo eh? Haya, niambie nisalimie sasa.
Mambo vipi?
Poa za kwako.
Safi. Umeonyesha mkono, umepata majeraha kaka. Shida ilikuwa ni nini?
Ndugu yangu, kwanza niseme kwanza kila mitihani mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Ukiona limekukuta jambo la kwanza mkimbilie Mwenyezi Mungu, mshukuru. Huenda mtihani uliopata ni mdogo kuliko mtihani mkubwa ambao ungeupata. Na katika majukumu ya kazi hizi, kazi zetu hizi, changamoto tunazo nyingi, hususan katika kazi za harakati. Unaweza ukahisi umepata ajali ikiwa ni ajali ya ikawa ni ajali ya mipango ya Mungu, lakini ukakuta ni ajali ambayo imesababishwa na watu. Ushanifahamu? Kwa sababu nikikwambia kile nilichokipata mimi kikawaida, hata wewe ukipata ajali unakuwa na kumbukumbu. Lakini mimi kipindi naenda kupata ile ajali, kumbukumbu haikuwepo. Je, kuna watu walikuwa wananifuatilia au la? Naweza nikasema huenda kutakuwa kuna watu, huenda hakuna watu. Ushanifahamu? Kwa sababu sisi wanaharakati tuna mambo makubwa sana, mambo mengi sana. Unaweza ukajihisi unatembea peke yako, kumbe kuna wahuni tu ambao hawataki asifiwe Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna wahuni tu hawataki wapongezwe wa Tanzania kwa Tanzania ni nchi ya amani. Kuna wahuni tu wanakula madola kutoka nchi za nje ili mradi waivuruge serikali. Ushanifahamu? Watu kama hao kisha wagusa automatically hata wewe mwenyewe mwanaharakati unaizungumza unakuwa hatarini. Ushanifahamu? Ndio maana watu tunaambiwa kwamba wanaharakati tuwe na mausafiri ya kujificha, tusiwe na mausafiri ya wazi. Ushanifahamu? Ili mtu asijue yule si Kombo, yule si nani. Ushanifahamu? Kwa hiyo kwamba mimi na ndugu yangu Yona na wanaharakati wenzetu ambao tunaipambania kwa kuisemea vyema serikali yetu. Sio kina Polepole, hapana. Polepole hajawahi kuisemea vyema serikali. Alikuwa anaisemea vyema serikali kipindi yeye ni dikteta. Kwa sababu kuna kipindi Polepole alikuwa analalamikiwa na wanachama wa CCM. Leo anajifanya yeye anaona wana CCM ni wahuni wakati yeye ndio muhuni. Aliyebadilisha mifumo ndani ya CCM alikuwa ni nani? Yeye ndio alikuwa katibu mwenezi. Ushanifahamu? Yeye ndio alikuwa anampotosha vibaya mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ndio alikuwa anamuendesha hivyo, ndio maana mwisho wa siku akaondolewa katika nafasi ile na Dr. John Pombe Magufuli. Alimuondoa pale. Kwa nini? Alikuwa anampotosha mzee. Kwa hiyo na yeye anapokuja kutukana watu kama hawa lazima anapokuja kutukana wasema chama hiki hivi, chama hiki hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia wahuni, wahuni Polepole anajizungumza yeye kama yeye. Ushanifahamu? Sisi tunaumizwa na wahuni. Yona huyo hapa. Nusu ya kifo. Hata mimi tatizo nilipata naweza nikasema kwamba Mungu ndo anajua. Siwezi kusema nusu ya kifo, ila Mungu ndo anajua. Kwa sababu nimepata ule mtihani, ile ajali, sikumbuki chochote ndugu yangu.
Hata picha nakumbuka ulinitumia picha.
Ajali picha utaziona. Ehe.
Sema ndugu yangu vipi?
Sasa pale nishaanza kujifahamu. Mimi nimekaa sio chini ya wiki nzima, mpaka wiki ya pili nalishwa kwa mrija. Sio kwa mapenzi, nalishwa kwa nini? Kwa mrija. Sina huu mikono unaoiona ni kumshukuru Mungu. Nilikuwa sina uwezo wowote wa kushika chochote unachojua kinashikwa. Ushanifahamu?
Kali kabisa.
Si unaona hii hali? Nilikuwa sina uwezo wowote, lakini kila nimhadisia anakwambia hapana, Kombo kuna watu hawataki wewe uzungumzie hizi harakati. Kama kuniua wataniua humu humu. Kwa sababu hata nikiacha hawataamini kama nimeacha, na siwezi kuacha harakati hizi kwa sababu ninamtetea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania na waambieni mimi ukweli, watu mafia, watu wabaya ni wale wanaoichukia serikali. Na waambieni ukweli, watu wabaya kwenye taifa hili, watu ambao ukiona mtu haipendi serikali, anaisema serikali, au ndio watu wabaya ambao wanaangamiza maisha yetu kwa asilimia kubwa. Lakini leo hata ukinisema mimi sijatetea maisha yangu binafsi, nimetetea mpaka maisha yako wewe unanitizama. Wewe nichukie.
Kuna watu walikuwa wanafurahia kuumizwa kwangu, wakae wakijua na wao kuumia kwangu mimi sio tija kwao, ila wao wakisema nchi ipoteze amani wataumia zaidi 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 na zaidi. Hao wanaowataka wao kina Polepole hawakuweza kuihandle nchi. Ushaifahamu? Wao wanaotoka wao kina Mpina. Mpina ukiangalia kwenye mtandao kuna clip ina trend sana, ilikuwa ina trend kipindi cha nyuma. Kipindi Mpina tayari ni mbunge. Kuna eneo gani sio Morogoro, alinunua eneo kubwa sana. Sio ni Morogoro, sio ni kwake Kisesa. Alimdhulumu mama mtu akawa analalamika. Ile clip mpaka leo Mpina amedhulumu mtu ipo. Nenda kanitafutie kashfa ya Dr. John Pombe Magufuli. Kanitafutie kashfa ya mzee wetu Dr. nani JK. Kanitafutie kashfa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni viongozi ambao hawakuwa na kashfa ya aina yoyote. Sisi kama vijana wa Kitanzania hususan ambao tunakipenda Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuendelea kumwamini mtu ambaye tayari ana dosari, mtu ambaye ajui majukumu yake anapokuwa katika nafasi yake, kwa sababu tumeona rais alipokwenda kule, yeye alisimama kama mbunge wa taifa. Mbunge wa taifa ni kina Pole, walikuwa kina Polepole ndio wabunge wa nini? Wa taifa, ambaye ana uwezo wa kuzungumzia jambo lolote linalohusu ndani ya nchi. Anapokuja rais, sifia kwanza kile alichokifanya rais, baadaye peleka mapendekezo yako kwa njia nyingine. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunapozungumza mambo mengi kwamba sisi wanaharakati tuna maadui. Tunapotembea ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anayetulinda. Usalama wetu ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetulinda. Na pia nchi yetu pia inajitahidi kutuombeombea dua hivyo hivyo. Na tunamwambia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi hapa ni bahati kumshukuru Mungu, huenda nisingekuwa duniani mpaka leo. Kwa sababu hali ndio kwa nini nilikuwa sijitambui, nilikuwa sijui kuna nini. Ushanifahamu? Ukiniuliza kwa nini siku hiyo, wewe jiulize, mtu unapataje ajali na hujui ajali umepataje?
Yaani hujui imekuwaje kwa.
Ujue nilikuwa sikimbii, nilikuwa na mwendo wa kawaida na kipikipiki changu hiki. Ushanifahamu? Nilikuwa na mwendo wa kawaida, nilikuwa nimevaa elementi. Jiulize usoni nimevaa elementi. Lakini uso uliharibika. Uliharibikaje? Na elementi ni ngumu, ya bei ghali. Nani alikuja kunyofoa pesa zangu kwenye mifuko yangu? Amenyofoa pesa, ameacha simu. Simu yenye gharama kama tunavyomiliki simu za 400,000, 500,000. Simu imeachwa, lakini milioni 1 ile na pesa nyingine zilizokuwepo kwa milioni 1 kama ni 30 hivi, ni kwa kwenye mfukoni. Mfuko umechanwa. Nani kachana? Kwa sababu wanajua akichukua simu hawa wahuni hawa ambao wanatufuatilia, wanajua akichukua simu atajulikana. Kwa hiyo wachukue pesa wafanyaje? Wasepe. Na baadhi ya vitambulisho vyangu sema kuna wananchi wenye nia njema walivyookota, ila mpaka leo bado ndo na, kwa sababu sijapata nafasi ya kuanza kutembea kutoka kwenda wapi na wapi, ila nitaenda kuandaa utaratibu wa ripoti ili vitu vyangu vingine vilivyopotea ambavyo watu wanasema bado wanavyo, hivi niweze kufanyaje kuvipata. Hao watu ambao walinisaidia waliokota vitambulisho, kitambulisho cha NIDA na pamoja na kitambulisho changu mimi binafsi cha kazi.
Nafikiri umeshapata taarifa kwamba vimepatikana wapi.
Kitambulisho huyo mtu alinisaidia mimi, wale watu walionisaidia kuniokota kipindi nimepata tatizo. Ushanifahamu? Kipindi nimepata tatizo, maana yeye ndo nilimuona hospitali, ndo walinipakiza kwenye mwanzo kabisa, walinipakiza kwenye usafiri wa guta, sio usafiri wa guta, kitu kama hicho, napelekwa wapi? Napelekwa hospitali. Lakini kiufupi niseme tu kwamba jamani, hizi kazi sio kazi ndogo kama mnavyofikiria. Hata rais wangu nakupa huu ujumbe, hata viongozi wangu, waziri mkuu, makamu wa rais na viongozi wote, sisi, mimi na ndugu yangu Yona na wengineo ambao wanafanya hizi harakati za kuitetea serikali, kuna wahuni wako special kwa ajili ya kutuumiza. Mimi siwezi kusema ni nani kwa sababu ajali ilipotokea yenyewe inatokea ajali, sijui ajali imekujaje. Ukiniuliza leo, thumma wallahi siwezi kukumbuka ajali imekujaje. Na hapa kwa mujibu wa imani yangu, nijikuta tu nimeshazima, watu walinipulizia vitu usoni, sijui.
Yaani ulijikuta tu uko chini.
Kwa sababu kawaida ajali ukiiona ni lazima uione kwamba hapa inatokea ajali. Hata kama ukizima, ukipoteza fahamu, ukija kurudisha, utajua kwamba nimepata ajali kwa sababu ya hivi 1 1 2 3 4 5. Labda tunapopita kwa sababu kulikuwa na magari mengine, mtu anaweza akakupulizia vitu ukaona umeelewa ukadondoka. Ushanifahamu? Kwa hiyo tuzungumze tu kwamba sisi wanaharakati ambao tunaitetea nchi tuko hatarini sana kufa. Nazungumza ukweli, Yona yuko hatarini, mimi niko hatarini. Na serikali itutolee macho, hii clip iende. Kwa nini kina Polepole wanapata wapi pesa za kuitisha media conference? Ushanifahamu? Ina maana kuna watu wanaowezesha, na serikali na sisi tuangalie. Ushanifahamu? Sisi tuko kwenye wakati mgumu sana, hususan kipindi hiki cha uchaguzi. Wanaumia kwa nini tunamtetea rais? Wanaumia kwa nini tunaitetea nchi yetu? Wanaumia kwa nini tunamtetea makamu wa rais? Wanaumia kwa nini tunamtetea Dr. Nchimbi? Kwa kiufupi, hii kazi watu wasichukulie kama ni kazi nyepesi. Hata kama unataka kuingia kwenye kazi ya kutetea, jipange. Andaa mambo haya, muombe Mungu. Lakini kikikuta chochote mshukuru Mungu. Kwa mimi la kiufupi
Kwa hiyo unafanya kazi ya kujitoa, lakini unaamini kabisa kwamba humu ndani kuna vita kubwa.
mnakwambia hivi, ukiitetea serikali wewe ndo adui namba moja kwa wahuni wa nchi. Ukiitetea serikali wewe ndo adui namba moja kwa wahuni wa nchi. Kuna watu hawataki kumuona rais ukiwa umevaa hivi picha yake. Hawataki kuona ukiwa umevaa picha ya rais, hawataki kabisa yani. Hawataki kuwa ukiwa unasema kwamba Tanzania ni nchi nzuri. Hawataki, wanataka useme tu nchi mbaya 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 mbaya. Unaona kina Mange Kimambi, unaona siku na kidada fulani kinatukana tukana sana siku hizi nacho. Kiko TikTok. Shani kinatukana, kinamtukana sana rais wetu. Sio kama si hatumuoni, tunamuona kama Polepole. Watu wanataka tuwe kama wale. Ushanifahamu? Hatuwezi kuwa kama hivyo. Mjomba, amani yako wewe inawezekana iko ndani ya ulimi wangu. Inawezekana wewe ulikuwa na imani ya kusema kwamba leo kesho nenda kumdhuru mtu fulani, baada ya kumsikia Kombo usifanye hivyo, na wewe ukatii. Ukasema ngoja nione. Ushanifahamu? Kwa hizi ndimi zetu mimi na ndugu yangu Joseph Yona, msifikiri kama ni ndimi nyepesi. Watanzania wangapi ambao hawezi kufanya kazi hii? Sio kama watu hawezi, hawataki kufanya, wanaogopa kwamba watadhuriwa na wauni kama kina Polepole. Kwa kiufupi kwamba tuna kazi ngumu, rais wetu fahamu hilo, viongozi wote mfahamu hilo, kazi ni ngumu. Kina Kombo leo tupo lakini hatutoki. Mwisho wa siku umekaa tu chini, unasikilizia tu maisha yanakwenda mpaka niko huku mafichoni. Maana yake nini?
Unaogopa hata kutoka. Unaweza kukuletea hata lori.
Sasa hapa kwenyewe washaniua, washanikosa kuniua. Hapa kwenyewe washanikosa kuniua.
Wakamletea lori.
Mungu tu. Hapa kwenyewe wanajua labda wenyewe wanaweza kujua Kombo kashakufa. Ushanifahamu? Mbona juza habari mbona tuzione kama Kombo kafa? Mungu ndiye tunayemtegemea. Lakini na sisi wenyewe tunajilinda, lakini serikali yetu tunaiambia watutolee macho sana sisi. Wasituone tu kawaida hivi. Tunapitia wakati mgumu kuliko wanavyofikiria. Wahuni hawataki sisi tusonge mbele. Wanataka sisi tukibadilisha ndimi leo, tukaanza kuiponda serikali. Mjomba ukija nje unakuta V8 3 mpaka 4. Lakini sitokaa, niliapa nikiwa peke yangu ndani ya chumba changu nikiwa na msahafu wangu kwa mujibu wa imani yangu, kama alivyoniambia Yona, aliapa kwa njia zake kwamba sitakaa nikaisaliti serikali yangu wala sitakaa nikamsaliti rais wangu, ila wahuni kama atatumiza watumize, ila wote sisi miaka 60 70 kufa. Huyo muhuni atakayefanya uhuni atakaa miaka 70 atakufa. Na ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga kwa njia yote. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Twende.
Bwana Brother Yona, mmoja kati ya mtu ambaye pia ushapitia changamoto na wewe kama hii ambayo
Tena huyu kwake zaidi.
Kombo anahisi kuna viashiria hivi, unadhani kunatokea kitu gani mpaka kuna watu wanatamani kukuteka, kukuumiza kwa sababu unaisifia serikali yako?
Ujue kuna bahati nzuri, kwanza nishukuru ndugu yangu ni mzima na ameonekana, mmekuwa mkinihoji sana kwenye mitandao huko. Kombo yuko wapi? Kombo yuko wapi? Bahati nzuri leo ametokea na tumemtibu na Mungu ni mwema sana, kwa sababu pamoja na hayo yawezekana Mungu anatamani Kombo aendelee kusema. Yaani Mungu anamjulisha Kombo huko njia sahihi kulitetea taifa lako. Na mataifa mengi yamekuwa yanasababisha vita vya nchi yao ni kwa sababu ya ndimi mbovu kama za kina Polepole. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba sisi tutaendelea kupambana na ndimi mbovu. Na ndio maana mimi nilipata ajali miaka mingi kidogo, na nafikiri nilikwambia ukipata muda tutakuja kuizungumza.
Ajali ya kusababishiwa.
Miaka 2014 nilipata ajali.
Ya kusababishiwa malizia.
Ajali ya kusababishiwa na hawa watekaji, na wengi wao wanielewi. Na unakumbuka miaka 60 ya jeshi la polisi ili raise issue ya Mzee Ali Kibao alivyouawa, lakini immediately wakati rais anaondoka kwenda Moshi kwa ajili ya hiyo sherehe ya miaka 60 ya jeshi la polisi, mimi nikazungumza aliyemteka Kibao na aliyempiga na aliyemuua. Mimi nilizungumza hiyo kitu na niliweka wazi, huyo mtu mtamuona kanisani aliyewatuma wauaji, mtamuona kanisani anakaa siku 7. Na kweli alionekana, na sasa hivi unaona hata hali yake akiwa anazungumza na media yuko sawa. Brain ukishatoa mtu roho, ukishasababisha kutoa roho ya mtu, usifikiri utakaa sawa.
Akumwaga damu za watu.
Na niliwakumbusha kwamba kwa nini ile ajali ilitokea mzee yule. Ile ajali ilitokea kwa sababu ya gawio. Baada ya miaka mingi Chadema ilikuwa inadai ruzuku, ilikuwa inadai malimbikizo ya ruzuku. Kwa hiyo gawio likatoka la mkupuo baada ya maridhiano. Dr. Samia akatoa zaidi ya bilioni 2. Ndio miezi hiyo hiyo mzee Ali Kibao akiwa Tanga akaomba Kuja kwa ajili ya kunegotiate pesa zake alizokuwa anadai, kwa sababu Mzee Ali Kibao alikuwa kwenye kitengo cha Red Brigade cha kuteka na kuumiza watu. Sasa kuja kudai hela zake zikaonekana ni hela nyingi. Wakati anaachana pale makao makuu, akaachana kwa vita, kwa maneno, akasema anaenda Tanga kulipuka. Wakati anaondoka wakamuwai, wakammaliza mzee wa watu. Kwa hiyo nilisema, na bahati nzuri mliona mambo yakakaa chini, walisimama moja kwa moja, kwa sababu mimi nawajua mkakati wao mwaka 2012. Hiyo siku ambayo utakuja tutazungumza hadi Kibanda alivyotolewa macho. Tawaambia makala iliyomuondoa macho Kibanda siku ya Alhamisi. Kwa hiyo haya yote sisi tunayo na tutaendelea kusema, wala hatutaficha. Kwa hiyo historia yangu mimi nilisababishiwa na wahuni wa Chadema na wanajulikana walioniumiza. Bahati nzuri mmoja aliyeua kwa upanga ameuawa kwa upanga, alinitupa ununio na yeye ndo ametupwa. Bahati nzuri yeye ametupwa akaondoka kabisa. Kwa hiyo haya mambo sio kwamba tunazungumza tunatania, hatutanii. Tuko very serious. Yeye unapomuona huyu rafiki yangu apata ajali tu ghafla anaumizwa afu haelewi, anaibukia hospitalini. Inachanganya kidogo kwa sababu ajali unaiona. Mimi alipokuwa ananisimulia nikasema ndugu yangu, Lakini sasa hivi tumejiwekea kaulinzi kidogo. Tumejitahidi sisi wenyewe tunajiwekea kaulinzi, hata miondoko yetu, toka yetu itakuwa tofauti, kwa sababu haiwezekani mtu kuacha mshahara wa ubalozi.
Kabisa.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Tena sio balozi wa Cuba, Havana. Alikuwa amepewa ubalozi lakini na vituo vitatu vya kuhudumu Amerika ya Kusini pale. Alikuwa amepewa vituo vitatu vingine vya kuhudumu. Kushika, ameshikiza. Lakini ni balozi wa Havana. Unajua mshahara wa balozi?
Aingia kidogo.
Unajua bajeti ya balozi kuhudumia ofisi zake ambayo yuko nje ya nchi ni hela kubwa. Mtu anaamua kuacha hela. Unajua amepewa shilingi ngapi huyo mtu? Huyo mtu yuko tayari kumaliza mtu yoyote yule. Na ndio maana nimemuona Mzee Azim Dewji anazungumza kimbia kimbia, kimbia kimbia. Awe haraka haraka, sijui amemzungumza haraka haraka. Wao watu hawa mimi nawaambia bila CDF Mabeyo, bila CDF Mabeyo kutoa tamko statement ya katiba kipindi kile, hawa wahuni walikuwa wanachukua dola hii. Hawa wahuni walikuwa wamejipanga, ambaye Polepole alikuwemo wahuni. Ndio hao wahuni wameona sasa, wamekaa wameshindwa, wamerudi kivingine. Ndio maana attacking yao, kama unajua, wafuatilie vizuri. Huyu Polepole ni CCM. Kwa nini muda wote ni Lissu, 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 Lissu? Huyu Polepole ni CCM. Kwa nini muda wote anamwataki rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete?
Yaani muda mwingi sana.
Kwa hiyo attacking yake unasikia mitandao ni Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu wanaamini, hawa wahuni wanaamini Jakaya Mrisho Kikwete wakimtenga na Dr. Samia nchi haitatawalika, kwa sababu yule ni rais mstaafu. Kwa hiyo wanatafuta mbinu. Unajua nchi nyingine huko ukienda marais wastaafu hawaelewani na marais walioko madarakani. Ndio maana uliona kipindi fulani shaking ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ilikuwa kubwa sana. Sasa hivi naona kidogo nani ame calm down huyu Raila Odinga baada ya kukaa pamoja, si ndio? Kwa hiyo ukiona rais mstaafu na rais aliyoko madarakani hawaelewani, kuna shida. Sasa Tanzania haijawahi kutokea marais wastaafu wote wanakuwa na rais aliyoko madarakani, wanaishi naye kwa wema ili kuiendesha nchi hii, kwa sababu wanajua siri nyingi. Kwa hiyo hawa kina Polepole hawa wahuni hawa, unajua Polepole ana mke, nimwambia ana frustration kwanza. Ana mke, ana mtoto. Umri ule, ukiona mtu ana umri ule, ana mke, ana mtoto.
Sasa Yona anakula wapi?
Yule si anakula tu huko baba.
Mafuta yakijaa mwilini.
Tokea akiwa hapa.
Mafuta yakijaa mwilini.
Yaani nakwambia yule ni muhuni, si unaona hata ile ajali yake ya yule binti wa CCM.
Mafuta yakijaa mwilini.
Tuiache, nilisema hizo sitazungumza.
Taacha hizo bwana.
Kwa hiyo mimi ninachozungumza ni kwamba hawa wahuni bila CDF Mabeyo, bila CDF Mabeyo, mlikuwa mnajua. Si tulikuwepo. Alipofariki tu Dr. Magufuli, kabla siku moja mliona mkakati mwingi sana. Mara sijui wakakimbia na mafedha, mara wanatafuta mbinu, oh katiba iangaliwe. Polepole huyu alikuwa anaongea, oh tunatakiwa uchaguzi mpya.
Na ukipata nafasi manani kuna simtaji. Kuna mtu mmoja ni kiongozi ni DC. Ukipata nafasi ya kumuuliza maswali ya Polepole atakwambia ndio chanzo cha Polepole kuondolewa Ikulu na Magufuli.
Aliondolewa wizi sinani Kisarawe. Hiyo Kisarawe, mkuu wa wilaya Kisarawe ana kodi zote za wizi.
Simtaji bwana.
Ile Polepole aliondolewa umwenezi baada ya kupiga mapesa. Wakati ya awamu inaingia ya tano ya Magufuli mara ya pili 2020. Unakumbuka alimuondoa haraka kwenye uenezi akamteua kuwa mbunge.
Aliondolewa.
Alimteua kuwa mbunge kwa sababu aliiba pesa, na walioiba naye pesa mnawajua wapo.
Sikutaka kuisema hiyo.
Kwani uongo? Aliiba huyu jamaa.
Huyu asiye na mke. Kwa hiyo ana mapesa machafu ameficha. Anadanganya leo msafi, anatukana wenzake tu, anajidanganya yeye msafi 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 kwa sababu tu ana followers wengi, kwa sababu tu ana watu wanamfuata. Nimekuambia mtu mmoja ana akaunti 20. Kwa hiyo anampongeza Polepole, mwamba pigana.
Na la kumalizia, kama yeye ni mwanaume kweli, hapaswi kujificha.
Niliwaambia ni uhuni tu.
Kama yeye anajiamini, kama ni rijali kabisa, hapaswi kujificha location yake.
Yuko nje ya nchi.
Ushanifahamu? Juzi amezuga, amekuja hapa, amepiga picha za ghafla, posta, akasema niko posta.
Hizo alisharekodi.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo yeye kama kweli ni mwanaume kweli, si anatetea Tanzania?
Alisharekodi hizo.
Kaa Tanzania kama sisi kina Kombo tulivyo Tanzania. Zungumza ukiwa Tanzania ili uitetee taifa lako likuwa vizuri. Tanzania sasa ni ya Watanzania wenye amani na wenye akili kama alivyokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan na watumishi wake wote. Ushanifahamu? Vihuni kama vile haviwezi kujitokeza, vioga.
Ndio maana clip zake zina mwangu hii.
Ushanifahamu?
Kwani mwangu si huko nje ya nchi? Sikiliza clip za Polepole zina mwangu.
Chumbani.
Hii utaona kuna mwangu hii.
Anaongelea chumbani.
Mwangu tu ule huko nje ya nchi huko sijui Sweden amefichwa na nani. Atajua mwenyewe. Ndio maana Polepole nani? Ndio maana Godbless Lema alikimbia haraka sana kwa sababu alijua Canada pale anapoishi na mke wake yuko na familia pale, kuna ugomvi pale. Kwa hiyo ndio maana Lema yuko nje ya nchi.
Bwana, shukrani sana.
Usioji maswali kuhusu bachelor siku nyingine. Mtu hajaoa afu unataka kutufanisha na sisi bwana.
Unatuletea mambo ya bachelor.
Yaani mtu ambaye ana hadhi gani ya kumzungumzia rais? Kumbe mtu wenyewe bachelor.
Hana hata mtoto.
Sasa mtu hana mtoto ana hadhi gani ya kumzungumzia rais? Hana hata hadhi ya kumzungumzia Kombo. Hata mimi tu hata Yona. Uchungu wa nchi hana.
Hana uchungu wa nchi, hana mtoto huyu.
Hata kwaje na uchungu wa nchi mtu hata hajui uzazi, hajui mahari ikoje, mwanamke anaumaje. Muni tu hajui chochote. Sasa unaona.
Hajui.
Yaani yule pale hata mtoto akimkuta mtoto wa watu tu ameumia tu kidogo, hawezi kumpa pole, anaweza kumkandamiza zaidi. Kwa sababu Polepole hajitambui kama mtu hana mke, hana familia. Sasa na afadhali hata chokora mwenyewe ana uchungu. Asante.
Shukrani.